Bado watu asilimia kubwa wanazidi kuzungumzia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ya meya wa Ubungo kule, ndugu Boniface Jacob, kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa hii leo pia wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ameweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, yeye ameandika haya yafuatayo. Anasema moja ya sababu zinazofanya DPP ashindwe kesi za jinai pale mahakamani ni matumizi ya nguvu kupita kiasi wakati wa ukamataji. Bahati mbaya sana, wakamataji sio wanasheria. Ufundi na matumizi ya sheria yanahitaji bunduki na kadhalika. Then akaweka emoji za kucheka akasema atendewe haki tafadhali. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali hapa kuhusiana hiki ambacho kinaendelea. Mtu akasema ndio maana wanajipiga piga tu. Umesema bunduki wale walikuja nazo kama ulinzi wao, endapo itazuka taharuki na fujo walijihami, na pia Boni ni mtu mkubwa, so anaweza miliki hata chuma au watu wanaozungumza, watu waliovyochoka wanaweza kukiwasha, sio walienda nao zile kama ulinzi wao wa kujihami. Mwingine sema ilifaa rais awe anasoma sheria. Mwingine sema wamwache kwa aibu kubwa mno. Mwingine sema naam, haki itendeke. Mwingine sema nguvu inayotumika na jeshi la polisi dhidi ya wanasiasa na raia inasaidia kujenga chuki kubwa baina yao na umma. Bahati mbaya sana wanaotoa maagizo haya wanaishi kwa kodi zetu kwa amani. Mwingine anasema halafu wanaendeleaje kukagua nyumbani kwao usiku na sheria haisemi hivyo. Mwingine anasema yani hapa X kumwondoa Boni Madeleka na Maria Sarungi kuna poza sana. Kikubwa mzee mwenzangu wa Serengeti upo, hatuna wasiwasi. Mwingine kaka, mbona kama nowadays imepunguza moto, umekuwa mpole, posti zako sio kama za zamani, au na umetishiwa? Mwingine anasema sheria ina mengi sana. Mwingine anasema tumeshapata kisingizio cha maandamano ya tarehe 23, sababu tunayo, nia tunayo na uwezo tunao. Kauli potovu za Samia na hii kamata kamata na kupoteza, kuua, kuumiza na kutekwa vinatupa muhuri wa kuandamana. Mwingine anasema inaonekana imetendeka period. Mwingine anasema inatendewa haki inshara. Mwingine anasema wafunguliwe kesi hao vibaka, namna ambavyo wamekuwa wakikamata watu. Mwingine anasema hawajawahi kushinda kesi hao nyumbu. Mwingine anasema kuna umuhimu wa kupiga msasa wa filofosi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema kaka, na wewe take care, hali kwa watu muhimu kama nyie si shwari kabisa. Mwingine anasema kina Nyundo na afande vipi? Mwingine anasema nitakuwa kwenye jopo la mawakili kumkabili huyo DPP. Mwingine anasema yani wewe ndio ungekuwa ni mwanasheria wa Ubungo pale, yule meya wa zamani tayari usiku ule ule angekuwa ashaachiwa, maana naifahamu kazi yako vizuri, umeiva sana upande wa sheria. Mwingine anasema kweli mkuu, hawa wanao enforce law sio wanasheria, wanampeleka mahakamani, haki itendeke, tutachanga. Mwingine anasema wakamataji ni walala hoi wengi, hao bado wapo kwenye nyumba za kupanga, ni kama ni maroboti maskini, hawana walijualo. Mwingine anasema kwamba mimi nataka kujua siku Chadema ikichukua hii nchi, hawa polisi tutawafukuza au tutaendelea nao? Tutatafuta kabisa jeshi la polisi kwenye hii nchi tujilinde wenyewe. Mwingine anasema kwamba Madeleka usipopelekwa mahakamani ndani ya masaa 24, je, wanaweza kuhimiza aachiliwe? Mwingine anasema kwamba wanasema watakwenda kwa hiari, kama kuna gonga nguvu kiasi inatumika kushurutisha uti, na kwa askari kushindwa kudhibiti mtumiwa ni kushindwa kutimiza sehemu ya wajibu wake. Mtu mwingine anasema kwamba bila shaka wafungwa waliopo gerezani wajipeleke wao wenyewe. Mwingine anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya naye hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba wamemkamata by force then wakaguliwa usiku wa muda mrefu. Huu ni usumbufu wa taharuki kwa wanafamilia, maana usiku inatakiwa watu wapumzike na walale, sio hivyo ambavyo wamemkamata. Lakini mwingine anasema kwamba inaumiza sana kuona hiki ambacho kinazidi kuendelea katika nchi yetu, maana watu wengi pia wanazidi kuumia. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea, ama kwa hakika haya mateso yatazidi kuwachoma walio wengi, na kwa namna moja ama nyingine watu wengi pia wataumia. Na mtu mwingine anasema kwamba ni bora haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea, ni afadhali tu hata wangesema kwamba kuna mtu ambaye anahusika, lakini wamekaa kimya, hawasemi kitu chochote kile. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa nini wamekuwa wakionyesha matukio kama haya licha kwamba kumekuwa na sintofahamu hapa katikati ya namna moja ama nyingine. Mtu mwingine anasema kwamba tunaomba jeshi la polisi liweze kuwaachia hawa mara moja kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hichi ambacho nakiona sasa basi uchaguzi huu utakuwa ni wa moto kweli kweli kwa kipindi hiki ambacho uchaguzi unaelekea, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mtu mwingine anasema kwamba tunaiomba serikali iweze kuingilia haya matukio ambayo yamezidi kuendelea. Baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakiweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, wengine wakiuawa. Lakini mtu mwingine anasema kwamba vipi uchunguzi wa ndugu yetu Ali Kibao umeishia wapi? Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwani hiki ambacho kinaendelea, je, ni kweli kuhusiana haya matukio ambayo yamezidi kutokea Tanzania ni wakina nani ambao wanahusika? Lakini mtu mwingine anasema Peter Madeleka, kwa hicho ambacho kinaendelea hapa Tanzania, kuwa makini bwana, bado tunakupenda wewe. Mwingine anasema kwamba tuchange shingapi tena ili kuweza kuwapata wale wote ambao wameweza kutekwa na kuweza kufungua kesi ya moja kwa moja. Mtu mwingine anasema kwamba mbona umekaa kimya sana siku hizi, huongei kama mara ya kwanza, au na wewe pia upo kwenye 18 zao. Mtu mwingine anasema kwamba tunaona hiki ambacho kinaelekea katika uchaguzi, basi utakuwa sio uchaguzi tena. Mtu mwingine anasema kwamba tuna toa taarifa kwa wale wote ambao wanahitajika kuweza kuhakikisha wanasimama kwa ajili ya kuweza kulipigania taifa lao. Mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea sasa ni hatari kweli kweli kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini mwingine anasema kwamba tunaliomba jeshi la polisi liendelee kuimarisha ulinzi kwa namna moja ama nyingine, maana kwa sasa hali ni mbaya, hofu imezidi kuwa kubwa kweli kweli. Mwingine anasema kwamba alichukua na fomu, sasa itakuwaje? Je, ataruhusiwa kugombea ama vipi, ama ataacha? Mwingine anasema na swali kwa Mbowe, je, huyu alichukua fomu, sasa itakuwaje kwenye kuhusiana na kuchaguliwa pale kwa baadhi ya wagombea, na je, anaruhusiwa kuendelea na kampeni ama wajumbe wake wataruhusiwa kuendelea na kampeni? Mtu mwingine anasema kwamba itakuwaje, je, ataachiliwa ama vipi? Mtu mwingine anasema kwamba ninachokiona hapa sasa kila mmoja anatamani kuweza kukaa kimya, siongee, maana taharuki itakuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na hiki ambacho kimeendelea na kusema kwamba anahitaji kuweza kuona uchaguzi huu utakuwa ni moja kati ya uchaguzi ambao utakuwa ni mkubwa kwelikweli, na jeshi la polisi inahitajika kuweza kuimarisha ulinzi kwa kipindi hiki. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.